Waziri Keriako Tobiko aliyehudhuria siku ya utunzi wa chemichemi za maji ulimwenguni ambayo iliandaliwa katika maeneo ya Nakuru kwenye chemichemi ya Enapuipui alitangaza kung'olewa kwa miti hiyo aina ya mkalitusi kwa kimombo Eucalyptus na mvinje kwa kimombo Cypress kwenye chemichemi za maji humu nchini.
So kitu la kwanza nataka ifanyiwe na KFS mkishirikiana na ministry PS huko hapo na Elmi ni kuhakikisha kwamba zile eucalyptus zote ziko hapo zimetolewa.
Kulingana na Tobiko, japo serikali inajitahidi kutumia kila mbinu kutunza chemichemi hizo za maji, miti hiyo ya Eucalyptus na Cypress hutumia maji mengi ikilinganishwa na miti mingine.
Mnawezaje kuambia watu watoe na nyinyi serikali mumepanda hapo kwa chemichemi katikati? The government must lead by example. So mwanze sasa, tuanze kung'oa, kumap
Kulingana na Tobiko, fedha zitakazopatikana baada ya kukata na kuuza miti hiyo zitatumika katika uhifadhi wa chemichemi hizo.
na kuhakikisha kwamba imekuwa properly valued. Hatutaki kora ya kupiga hesabu hapa na nini. Properly valued na ijulikane ni bei gani na itauzwa namna gani. Ile pesa itapatikana kutoka hapo itumiwe kufanya nini? Kupanda miti.
Aidha, waziri amependekeza kupandwa kwa miti aina ya mkanda kwa kimombo mangrove kwenye maeneo ya chemichemi.
Mujaze bamboo na mujaze indigenous trees. Hakuna tena kuanzia leo na kwenda mbele upandaji wa exotic hapa. And that is an order. It's not a request.
Tobiko alisisitiza kuwa hakuna yeyote ambaye alinyakua shamba katika msitu wa Mau atasazwa na serikali. Kila anayeishi Mau ahame au atafurushwa. Gordon Odhiambo, K24 Wikendi.